Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wametangaza viingilio kuelekea mchezo wa kimataifa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kitu ambacho kimenishangaza wakati semaji la CAF Ahmed Ally anatangaza viingilio akasema wana Simba wataingia bure. Lakini cha kushangaza mashabiki wakapani kweli kweli, wakasema hatutaki, hatutaki bure. Tumemfuata GB 64 tumsikie na yeye anazungumza nini kuhusiana na hili. Ndugu yangu, kwema?
Bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Mimi niko vizuri kabisa.
Bwana, mimi nimemshuhudia pale semaji akitangaza viingilio kuelekea mchezo wa kimataifa, akasema bure, lakini mashabiki wameibuka na kukataa kabisa. Nikasema isiwe shida, nikufuate mwamba, nikusikie na wewe una nini cha kuzungumza.
Watu wa bure wanajulikana. Sawa, Simba sisi kazi ya mshabiki ni nini? Mshabiki kazi yake ni kuisupport timu. Sawa, katika kuisupport timu sio kushangilia, hata kutoa viingilio, kununua jezi, merchandise za timu ili timu iweze kupata nini? Iweze kupata vipato. Sawa eh? Na moja ya kipato ni gate collection. Sawa, viingilio vya kuingia nini? Uwanjani. Sasa wewe unapoingia bure, ina maana hizi timu zinajiendesha vipi? Ndio maana mashabiki wa Simba, kwa sababu tunajielewa. Sawa, hatuwezi tukaingia nini? Tukaingia bure. Sisi hatujazoea mambo ya kuingizwa ingizwa. Sawa, hatujazoea kabisa. Na ndio maana umeona pale pindi Ahmed Ally alipotangaza, mimi alinistua. Nikamwambia mkuu vipi? Anasema hapana, ngoja tuangalie mashabiki wetu. Mashabiki waligoma pale pale. Lakini wangekuwa mashabiki wa upande wa pili pale wangeshangilia, wangembeba juu juu. Maana ilifikia kipindi mpaka Ahmed Ally akawa anaogopa. Watu wanataka kama kumvamia. Umeelewa? Kwa nini utangaze mechi yetu bure? Sisi hatujazoea bure. Tunahitaji tutajie viingilio shilingi ngapi? Si umeelewa? Mpaka watu wako mikoani wanatupigia simu, bwana uko vipi? Kama bure si hatuji Dodoma, watu wa mwenyekiti wa tawi la Dodoma, Friend of Simba Dodoma. Ananipigia simu ananiambia bwana, kama bure mimi ninaelisha huku, hii hela tutakuja mechi nyingine, hatuji sisi. Nikamwambia hapana, ile tulikuwa tunaangalia tu kwamba mashabiki wa Simba ni mashabiki wa aina gani. Lakini mmeonyesha kwamba kweli mashabiki wa Simba mnaipenda Simba yenu. Na hamjazoea mambo ya bure. Na kweli mko serious na timu yenu. Kwa hiyo pale ilikuwa kama utani, ni jokes. Kwa hiyo baadaye akatangaza viingilio kama kawaida, Platinum 250,000, 150,000, 30,000 VIPA, VIPB, sawa 20,000, machungwa 10,000, 5,000, mzunguko kama kawaida. Na tayari sawa Tanzanite na Platinum zishafanya zishakuwa sold out, zimeisha.
Simba hamna jambo dogo.
Hatuna jambo dogo sisi. Umeelewa? Kwa hiyo swala la bure watu wamelikataa. Temeke, tulikuwa Temeke leo, wamelikataa katu katu. Watu wakataka kumchenjia mpaka msemaji wao akamwambia bwana, kwa swala hili tutakuharibia. Umeelewa? Ahmed Ally alikuwa mpole, sio masiala. Baadaye akatangaza viingilio, watu wakawa wanashangilia.
Ingekuwa upande wa pili vipi GB?
Upande wa pili ingekuwa oya oya saizi. Pale pale Ahmed Ally angebebwa juu juu anashangiliwa kama wanavyombebaga Ally Kamwe, lakini kwa kwetu watu wamekuwa tofauti. Simba ni timu tofauti sana.
Kitu ambacho kimenishangaza kweli kweli GB 64 kwamba unapewa ofa uingie uwanjani watu hawataki. Ni kama mnaigiza au ni serious kabisa nyinyi hamtaki kabisa?
Hapana, si tuko serious. Kwani wewe ushawahi kusikia Simba tushawahi kuingia uwanjani bure sisi? Hatujawahi sisi, hatujazoea. Sisi tunafuata mashabiki wanafanya nini? Wanatakiwa wafanye kazi ipi? Tuna play rule yetu katika kuisupport timu. Na katika kuisupport timu sio kupiga kelele tu. Ili uwe na haki ya kupiga zile kelele zako, kama timu haifanyi vizuri lipa kiingilio. Sasa mimi ninapoingia bure, nimefungwa afu nimeingia bure, nitaongea nini? Umeelewa? Au uongozi utaukosoa vipi? Ili uongozi tuukosoe, tafsiri yake lazima sisi tupay. Umeelewa? No gain without pain. Sasa kama wewe hutaki kulipa unataka bure, huu msemo utachukuliwa vipi sasa? Eh? No gain without what? Pain.
Sasa
Lazima upate pain ili upate kugain.
kwa viingilio ambavyo vimetangazwa GB 64 uwanja unaweza kuwa full house.
Uwanja unajaa full house, uwanja ulijaa 7,000. Simba Day ilikuwa shilingi ngapi? Hii haina tofauti na Simba Day. Hii ni mechi ya kwanza ya ufunguzi na tunacheza na klabu kubwa Atletico, Petro Atletico di Rwanda. Bonge la mechi, mechi ya kihistoria. Lazima uweke historia. Ukiwa umevaa jezi ya kihistoria na mechi ni ya kihistoria. Petro Atletico ndo kwa mara ya kwanza tunakutana nao. Kwa nini uwanja usijae? Mimi wana Simba nawafahamu. Vingine zivishatangazwa, watu wanakuja kuulizia tiketi hapa. Kesho hapo utamkuta mtu wa tiketi. Na hamasa zinaendelea. Umeelewa? Lazima tuujaze uwanja mikoani huko, watu wanakuja, magari tayari. Mwanza kuna gari takribani 8, Dodoma gari kibao, Morogoro, Chalinze yote watu wanakuja.
Zanzibar watu wanaacha mechi ya Yanga wanakuja huku. Umeelewa? Kwa hiyo sio mechi ya mchezo mchezo. Sasa kama mwana Simba utaikosa hii mechi kwenda kumwangalia Nikolev Dimitar Pantev na timu yake, kwenda kumwangalia Elia Mpanzu mpya, kwenda kumwangalia Jonathan Sowah jitu la miraba minne, Didier Drogba, kwenda kumwangalia Bajaber, Mohamed Bajaber tayari ameshaanza kucheza.
Mwamba amerejea kwanza.
Amerejea na amefanya vitu vya hatari sana juzi hapo mechi, na ndio alosababisha wale watu wapigwe goli 6. Alikuwa anagawa watu upendo, maazisti anatoa huku ingiza huku, anachia kushoto, anachia na kulia. Sasa watu wewe ukamwone Jonathan Sowah bure.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Ukamwone Mpanzu bure, Jean Chazau wa top scorer. Wa ligi MVP wa ligi ukamwone bure. Ukamwone Lushi Ndiruku bure. Mligo umwone bure. Product mpya Mwamba Morris Abraham ukamwone bure. Waje watu waje kuiona shughuli pale.
Bwana mlinda mlango Musa Pimpin Kamara atakosekana katika mchezo huu, lakini pia Abdulrazak Hamza naye amepata majeraha, hata kuwepo katika sehemu ya kikosi cha mnyama Simba dhidi ya Petro Atlético de Luanda. Mnyama anakwenda kuathirika kwa namna gani katika hili?
Sisi hakuna kuwasirika na ndio maana tuna wachezaji, tumesajili wachezaji 30. Sawa. Simba tuna kikosi kipana sana. Abdulrazak Hamza sasa hivi yuko nje takriban mechi ya 4 hii. Lakini wewe umeona kuna pengo lolote?
Na wengine ni kama walimsahau kwa sababu mambo yako fresh.
Watu wamemsahau. Umeelewa? Mambo yako fresh, goalkeeper, goli swala la goalkeeping sisi hatuna shida. Kuna Yakuba pale Tanzania 1. Ingawa watu wanapiga piga kelele mechi ya juzi, mechi ya juzi huwezi, ile ni mechi ya kirafiki, friendly match. Uwezi ukaenda kuhatarisha maisha yako, uiname uokote mpira wakati mpinzani kashafika karibu. Ina maana angeinama ule angemvaa. Ndio maana akaamua ubutue na akaubutua akamgusa. Sasa angeinama uokote ule mpira. Umeelewa? Lakini ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Tuna golikipa bora sana. Kuna Hossein Abel. Kama unakumbuka na nawakumbusha wana Simba, Alisalimu alidaka mechi ya Wydad Casablanca na Simba robo finali. Klabu bingwa. Mechi dume. Na alifungwa goli moja tu tukatolewa kwa mikwaju ya penalti. Ali Salim. Tena kwenye ligi alikuwa hapati hata nafasi ya kucheza. Ali Salim alidaka dabi mechi zote mbili. Na ndio golikipa pekee kufungwa na Yanga Ali Salim. Si umeelewa? Kwa Simba ni timu ambayo inatengeneza magolikipa. Ali Salim alidaka mechi ya African Football League kati ya Simba na National Al Ahly. Rais wa FIFA yuko uwanjani. Kocha mkubwa Arsene Wenger yuko uwanjani. Viongozi wote wa mpira wa Afrika wako uwanjani. Lakini Ali Salim ndo alikuwa golikipa, Manula yuko benchi. Sasa wewe unashangaa leo Pimpin Kamara kuumia. Yule ni binadamu ameumia. Wiki 8 atakaa, atalikava, atarudi, na bahati nzuri ligi inasimama mpaka mwezi wa kwanza huko. Kwa akirudi anakutana na ligi tena. Na mechi za klabu bingwa atakosa mechi 2-3.
Sasa neno kwa wale mashabiki ambao wana hofu pengine na Yakubu Suleiman kwa kile ambacho ameonyesha kwenye timu ya taifa ya Tanzania, unawaambia nini sasa?
Mimi nawatoa hofu. Hivi golikipa adake mechi za AFCON, mechi karibuni 6. Na ndo golikipa wa timu ya taifa kasababisha timu ya taifa imefuzu AFCON kwenye mikono yake. Hivi mechi za timu ya taifa na mechi hizi za klabu bingwa, wewe unavyoona mechi ngumu zipi? Mechi za AFCON, kufuzu AFCON, wachezaji wanatoka Ulaya. Yakubu Suleiman ndo golikipa. Mechi tunacheza na Morocco, kina Ziyech kina nani nani.
Hiyo inakuwa ni ngumu zaidi.
Zile zinakuwa ngumu zaidi kwa sababu wachezaji wanatoka Ulaya. Tumewafunga Guinea, Guinea wachezaji wanatoka Ulaya. Sasa leo uwe na uoga na mechi ya klabu bingwa, wachezaji wa ndani tu hapa Afrika. Wachezaji wametoka Ulaya, Yakubu Suleiman yuko golikipa. Si umeelewa? Kwa mimi sina wasiwasi na Yakubu na wasiwe na wasiwasi na Yakubu. Lango la Simba liko kwenye mikono salama. Kikubwa tuwe na imani, tuwaombee dua wachezaji wetu. Sawa eh? Wawe na afya njema, waende wakalipambanie taifa. Maana sisi ndo tunapambania taifa. Na ukitaka kujua mashindano haya magumu, angalia kwanza Jumamosi.
Jumamosi Young Africans
Hey, Zanzibar. Ndio utajua nani atakayepambania hili taifa.
wanaenda kuwaziba midomo, wanasema.
Wanataka kutuziba midomo. Wangoje tu. Waarabu washafika.
Wanasema hivyo.
Waarabu kwa Zanzibar ni kama kwao. Ndio maana amekuja Dar es Salaam, wanakujaga mapema. Wapo wanachezea chezea maji tu bichi kule. Washafika.
Farabati.
Viongozi wao, mashabiki washafika. Na baadhi ya wachezaji washaingia wapo. Wengine wanamalizia majukumu yao ya timu ya taifa. Lakini baadhi ya wachezaji washafika. Wapo Zanzibar.
Watatoboa Young Africans au safari yao ndio inaishia inaanza.
Hii mechi sare.
Sare. Yanga kachomoka sare.
Wanasema kwao ni mtoto mdogo sana JB.
Farabat au utakuja kuona. Kwani sio kiama hichi? Kiama ndo hatujui siku lini, tunaambua dalili tu. Lakini hii tarehe ishapangwa, tarehe 22 siku ya Jumamosi saa 10. Tutaona na kule Zanzibar kama kwao Morocco vile baridi, upepo wa bahari unavuma. Hapo pale karibu na baharini upepo unapiga, sea breeze inafanya kazi.
Sasa JB, nataka tu discuss kidogo hapa. Mnyama Simba ametangaza viingilio. Tanzanite sold out 250,000. Kumbuka 200,000 sio 5,000, 250,000 sold out ndani ya masaa machache. Takriban masaa 6 nafikiri tangu imetangazwa sold out imekwisha kutokea. Hii inaashiria nini kwa klabu ya Simba?
Simba tuna watu wenye pesa. Unajua origin ya Simba ilivyoanzishwa, imeanzishwa na watu matajiri, watu wenye hela. Sio, umeelewa eh? Na ndio maana hata sisi maskini tukiingia kwenye lile kundi la watu wachache wenye hela, wote tunaonekana kama tuna hela. Mshabiki wa Simba yuko tayari kwa lolote kwa ajili ya timu yake. Na ndio maana umeona tiketi na sio kwamba eti pale mawaziri au nini. Kuna wafanyabiashara, kuna mtu anaitwa Zedi Lost. Alikuwa ananisumbua tangu majuzi, tiketi hazijanani hazijatangazwa. Tayari ameshakata. Kuna mtu anatoka Marekani anaitwa Kennedy. Tayari ameshakata, anakuja yuko njiani. Watu washakata Tanzanite. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vitu vya kawaida sana kwa Simba. Kwa tiketi za sold out huwa mara nyingi zinaisha wakati zinatangazwa tu tayari watu washafanya booking, tiketi zishafanya nini, zimeshakwisha. Sisi sio kama wao.
Mnyama Simba anakwenda kukutana na Petro Atlético de Luanda. Utakuwa ni mchezo wa namna gani JB?
Mchezo utakuwa ni mzuri afu utakuwa ni mgumu kwa sababu watu wawili wanaojua mashindano ya kimataifa wanakutana. Petro Atlético ana historia nzuri kwenye mashindano ya kimataifa, ameshacheza mpaka nusu finali. Petro Atlético amecheza nusu finali, alimtoa Mamelodi Sundowns. Umeelewa eh? Miaka kama mitatu nyuma. Simba ameshacheza nusu finali mwaka 74. Simba ameshacheza robo finali nyingi na huyu Petro Atlético ameshacheza robo finali nyingi. Ni watu ambao wanacheza makundi mara kwa mara. Kwa hiyo ni timu ambazo zinajua mashindano ya kimataifa yanachezwa vipi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakutanisha watu ambao wana experience kubwa na mashindano ya nini ya klabu bingwa. Kwa hiyo ni mechi nzuri, ni mechi ambayo inaenda kuendeshwa na mabenchi ya ufundi. Hapa ni game plan. Sawa eh? Yaani techniques ina maana mwalimu mwenye mbinu bora, mwenye wachezaji bora ambao wanaweza kuinterpret zile mbinu za mwalimu na kwenda kuzitumia uwanjani ndio atakaopata matokeo. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina chochote kinaweza kikatokea on the pitch. Si umeelewa? Ila Simba advantage yetu kwa Mkapa hatoki mtu. Sisi tukiwa nyumbani hata umlete Sevilla pale, shughuli yetu anaijua.
Takwimu zake zinatisha JB nani?
Takwimu za Simba nyumbani zinatisha kwenye makundi.
Takwimu za Petro Atletico vipi?
Petro Atlético takwimu zake zinatisha, hata za Simba zinatisha. Kwa sababu Simba sasa hivi ni mwaka wa 7 wa 8 mfululizo anacheza makundi na anafuzu, anaenda hatua ya robo finali. Na takwimu za Simba zinatisha. Simba ameshakaa na AS Vita ya moto ya kina Mundele Makusu. Si umeelewa? Kina Mayele, kina Twisi la Kisinda wa moto, Fabrice Ngoma wa moto wanakutana na Simba na National Rally ya moto ya kina Ramazan Sobi, kina Shati. Lakini Simba anakwenda anamuacha nani? AS Vita. Sawa, Simba anakwenda nini? Anakwenda hatua ya robo finali, anafuzu. Tunakuja tena tunakutana tena na National ya moto, AS Vita ya moto na Elmerek ya moto na Simba ndani. Simba anaongoza kundi mbele ya National. Sasa sisi na wao nani mwenye historia kubwa? Kwa sisi status yetu ni kubwa sana kimataifa. Kwanza mkubwa yote ukimweka na Simba lazima ajue kabisa kwamba amepangwa kwenye kundi gumu. Yaani akishapangwa na Simba, Simba nafasi moja huwa anatia kwa pani. Nyie timu tatu mnagombania nafasi moja. Kila mwaka ndo tulivyo. Kwa hiyo sasa hivi hapo Experience di Tunis hawana raha. Sio Petro, Experience di Tunis hana raha. Umeelewa? Sisi tushapangwa kundi moja na Uloya Athletic Club akiwa anashika nafasi ya 6 barani Afrika. Lakini Uloya Athletic Club kapigwa chuma 7 na Simba, chuma 7. Simba anaweka historia ya kuifunga timu iliyokuwa kwenye kumi bora ya CAF goli 7-0. Simba Sports Club.
Kwa sisi tuna historia kubwa kuliko Petro Atlético.
Kwa hiyo hamna wasiwasi
Hatuna wasiwasi. Si robo finali kwetu ni kawaida. Sisi mahesabu tunayopiga ni robo kwenda nusu.
Uwepo wa Bajaber, Mohamed Bajaber, msemaji anasema ya kwamba amekwisha kurejea na kama ulivyozungumza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT aliingia na kucheza. Unaenda kuongeza kitu gani katika klabu ya Simba? Bila shaka umemfuatilia akiwa Nairobi, Kenya, na rafiki zako wale wa Kenya walikuja hapa kwa kukupa feedback kidogo.
Naweza kaongeza kitu, lakini kwa mechi hii Bajaber bado uwezo ukamtumia. Kama kumuingiza ataingizwa tu aike historia ya kucheza mechi ya kwanza ya mashindano ya klabu bingwa akiwa na Simba. Lakini kusema kwamba tutamtegemea Bajaber, Simba tuna wachezaji wengi sana, bado fitness yake kwa level ya mechi bado Bajaber anatakiwa aingie taratibu taratibu. Kwa hiyo hakuna chochote kitakachofanyika kitakachopungua au kitakachoongezeka.
Wapinzani wako kesho wanaondoka kwenda Zanzibar, unawaambia nini mwamba?
Wakajikaze. Wakajikaze. Wasije wakaenda kulitia taifa aibu. Wamehamia Zanzibar, uwanja wa Zanzibar ni uwanja mdogo. Unajua athari ya ule kutumia ule uwanja. Ule uwanja ni mdogo tofauti na Benjamin Mkapa. Waarabu uwanja huu wanaukimbia. Huu uwanja huu wameshukuru sana kupelekwa Zanzibar. Uwanja wanaukimbia kwa sababu uwanja huu ni vipimo vyake ni vikubwa. Mwarabu unatakiwa ucheze naye upanue. Si umeelewa? Utumie mipira mirefu wakimbize. Lakini Waarabu ukicheza kwenye uwanja mdogo, Waarabu wana mtindo wa kuwa compact. Wakishakuwa compact kwa uwanja wa Amani, Yanga kuwafungua itakuwa ngumu. Yaani wale wakiamua wapate sare uwanja wa Amani, bila wasiwasi sare wanaondoka nayo. Labda waje wale wafunguke, Yanga naye afunguke. Lakini wale Waarabu wakisema watu nane wakae nyuma, wawili ndio wabakie juu. Kama walivyokuja kucheza MC Alger hapo. Yanga kuwafungua itakuwa ngumu. Kwa sababu ule uwanja ni mdogo, ule uwanja hauna mapana ya kukimbia. Si umeelewa? Na ndio maana hata Simba tulipata tabu sana mechi ya finali na mechi na Stellenbosch. Tulipata tabu kwa sababu gani? Kwa sababu ule uwanja vipimo vyake ni vidogo. Kwa hiyo kufungua inakuwa ngumu, tofauti na uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpanzu atakimbilia kushoto, Kibu atakimbilia kulia, timu inatanuka. Kwa hiyo kunakuwa na space kubwa ya kucheza. Kwa hiyo Mwarabu hawezi kupata nafasi ya kufanya nini? Ya kudefense. Kwa hiyo kuwafungua inakuwa rahisi. Wakikaa compact nyewe mnatanua uwanja. Na wao wanatanuka. Kwa hiyo nafasi zinapatikana, mnapita. Lakini uwanja wa Amani ni mdogo. Yaani ukiupiga mpira hapa tu mpaka pale ushatoka. Uwanja wa Amani hauna tofauti na uwanja wa Azam Complex au uwanja wa KMC. Wa Azam wameuongeza wa KMC. Kwa hiyo ni viwanja vidogo. Sasa vile viwanja huwa mara nyingi vinatakiwa mtu ambaye anafunguka. Lakini mtu akija amue apate sare, pale anaipata sare bila shaka. Na ndio maana umeona Stellenbosch si ametusumbua pale. Umeelewa eh? Hata Raja nani hawa nani? Berkane ametusumbua kwa sababu hawafunguki. Wanakaa compact. Otherwise utegemee dead ball au upate penalty. Na uwe na wachezaji wa ku penetrate. Mpate faulo ndo mzitumie. Lakini kwa open play ule uwanja unakuwa una shida kwa sababu wale Waarabu wana tabia ya kukaa watu wengi. Wanaweza wakaja na mfumo wa kucheza watu watano, sawa eh? Wawili au watu watano, watatu wawili. Umfungui. Ina maana nyuma ukiwa unamshambulia anakuwa na watu nane. Watu wawili ndio wanakaa wapi? Mmoja anakaa juu, mmoja anakuja katikati ya kiwanja, alafu nane wanakuwa wako nyuma. Wafungui ndio mchezo aliocheza nani? MC Alger. Na ndio format wanapenda kuitumia Waarabu. Lakini kwa uwanja wa Benjamin Mkapa kuwafungua rahisi. Yanga tu wenyewe walishindwa kuwafungua MC Alger, lakini Simba wale klabu Constantine walicheza mfumo ule ule wa Yanga. Watano watatu wawili. Lakini mwisho wa siku Simba aliwafungua kwa sababu Simba kuna kina Mpanzu, kina Budo Mutale wana uwezo wa kufanya nini? Kibu ana uwezo wa kufanya nini? Sasa hivi ndio wameongezeka watu chungu mzima wenye uwezo wa kupenetrate. Kwa hiyo Simba inakuwa ni rahisi kwetu hapa. Timu yoyote ikija hapa ikikaa nyuma ndo kabisa wanachezea nyingi. Afadhali ushambulie.
Sasa hivi tumalize na ile hapa. Unampa asilimia ngapi Young Africans kushinda mchezo dhidi ya Faraba?
Mchezo wa kesho kutwa mimi nampa 40%.
Kupata ushindi.
60 sare. Yanga kushinda 40%. 50% sare, 10% FAR Rabat kushinda. Lakini mechi naiona sare.
Tukija kwa upande wa mnyama Simba dhidi ya Petro Atlético,
80% Simba anashinda mechi.
ni kama unajiamini hivi zinane.
Sisi tunajiamini, sisi tuna timu.
Usije kakimbia.
Hivi wewe Yakubu Suleiman, kulia Kapombe, eh? Upande wa kushoto huku Mligo. Si umeelewa? Hapa katikati hapa nipe Rushine Diruk, Nipe hapa nangu. Si umeelewa? Juu yake hapa niwekee Kamara. Si umeelewa? Niwekee Kamara au niwekee nani? Alassane Kante. Afu juu Alassane Kante mweke nani? Mweke Nabi Kamara. Kulia huku nitumie Joshua Mutale, kushoto nitumie Mpanzu. Si umeelewa hapo? Alafu hapa niletee lile jitu Jonathan Sowah. Alafu hapa nipe Morris Abraham. Mapema sana. Shughuli inaisha. Au Morris weka pembeni, ataingia kipindi cha pili kwa sababu akiingia sabu ndo anakuwa mbaya zaidi. Niwekee pale Neo Maema. Mapema sana. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Mapema sana. Baadaye ingiza Morris Abraham, kulia ingiza Kibu. Walala na viatu wale.
Watalala viatu.
Wewe. Watala na viatu.
Shukrani sana bwana.
Asante sana.